Nilitamani kuachia usikilize verse ya Nay wa Mitego, lakini nikawaza, nikawazua, nikakushirikiana na mwanangu Speso. Speso akaona Nay wa Mitego kitu gani, akamia. Kwa hiyo Speso mwanangu umeshindwa kabisa kuvumilia. Au tumuuzie Arnold Miaga director kwamba kwenye chorus hapo tunarudi Nay wa Mitego asiende, au sio? Alafu ndo atakwenda kufanya ngoma studio kwake, au sio? Smart Miaga unaminya boss. Oya, ngoma kopo dubwana linaitwa Sijachukia la kwake Big Y. Yani saundi mpya hivi. Kuna dundo fulani ilianza kama mdundiko, ghafla likaingia hip hop benga fulani, tukarudi kwenye figo. Yani big time ni ubunifu fulani, ni saundi mpya, African vibe. Ni kitu ambacho Wamarekani sasa hivi wanatoka kwao, wanafunga safari kuja Afrika kutafuta flavor mpya na ladha mpya ya mziki mpya kabisa. Studio lina wageni. Imekuwa ni kawaida yangu kila Ijumaa kwenye Super Friday kukuinulia na kukuletea wasanii ambao ndio bado wanaanza kutafuta ile mianya, yani njia fulani za kutokeza kusimama kwenye main stream. Kwa kushoto kwangu na kijana atajitambulisha ni nani. Mimi namfahamu, sio ngoma yake ya kwanza. Alhamdulillah, upepo sasa hivi unaanza kukubali, unaendaenda. Kulia kwangu ni naye princess fulani, bebe fulani hivi, yani wow, amazing. Yeah. Special. Unataka nianze na nani?
Kule kwako kule.
Ladies first, eh? Haina noma, haina noma, haina noma. Kama umeanza ladies first basi poa. Oya Babdula, kama utakuwa una khiana, hebu mpe kwanza single shot mtoto hapa. Mpaka kaa hapa atakiwa ajitambulishe mbele ya hadhira. Asianze kuniambia mimi naitwa fulani, nimetokea huku, mimi a. Mpaka kaa hapa atakiwa ajitambulishe. Utambulisho unakuwaje? Mimi sitaki kujua atajitambulishaje. The floor is yours. Kata mic zote baba, kata sound yote, background music zote mia. Tumsikie yeye Chuga Princess sasa. Hapo sasa kazi kwako.
Kwanza umeshanisaidia kunitambulisha, of course.
Mimi sijakutambulisha, mimi nimetaja jina lako tu hapo, Chuga Princess.
Naitwa Nali Chuga Princess, ni msanii wa Bongo Flava. Siwezi kusema ndio naanza sana, ila kwenye game ndo nimeingia rasmi for 2 years now. Nilikuwa kama dancer, kama video vixen for almost 4 years. Nikaamua kuingia kwenye muziki rasmi.
Sasa Chuga Princess, mimi nimekupa wasaa kujitambulisha. Tunaongea katika kwenye interview ya kuomba kazi, mshikaji wangu, wakati watu wa hadhira wataka wajue nini unafanya. Mpaka umekaa hapa, si unafanya muziki sasa hizi?
Yes. Yeah.
Michael, Soundman, background zote kata. Ehe. Haya, mic hiyo. Nini? Mic unayo hapo eh? Kamera hiyo hapo.
Okay, naitwa Nali Chuga Princess, ni msanii wa Bongo Flava.
Na unanisikitisha.
Kwa nini?
Watoto wa Arusha jua na energy, wakiachiwaga wakipewa nafasi wanafanya kweli.
Kwamba anaongea taratibu au?
Wanafanya kweli. Unajua wanafanya kweli. Hebu fanya kweli basi. Unaimba muziki gani?
Never Bongo Flava.
Hebu tupe akapela kwanza hapo. Ndio kujitambulisha kwenyewe huko. Ndio biashara yako hiyo.
Okay. Okay. Hii ladha tamu sijawahi onja kabla, na mashamshamu unayonipatiaga. Naitwa Nali Chuga Princess, ni msanii wa Bongo Flava.
Mtisha sana. Hayo ndio mambo sasa. Hayo ndio mambo sasa. Hayo ndio mambo sasa. Ngoja na mimi nikae vizuri kwenye benchi tupige story kwanza na wanangu hapa. Oya Buda, shwari mzee baba.
Yeah. Kama kawaida, mzuka.
Big thing. Hebu pitisha kwanza hapo salamu kwanza kwa watu wawili watatu eh.
Yeah, mashabiki zangu nadhani.
Acha unyonge. Pitisha salamu, salimia watu kweli.
Habari zenu shabiki zangu. Vipi tena bila tatizo?
Sasa hapo nilitoka kumwambia Chuga Princess hapo.
Ah, okay. Shakuelewa. Tatizo muda, tatizo nini?
Vitu si hivyo sasa.
Mbona sielewi muda wangu ni lini? Nishawekebisha na yote misingi, ila ninasota tu. Walisema kazi ukifanya kwa bidii, hata pesa nayo itakuja kwa spidi. Nishawekebisha na yote misingi, ila ninasota tu. Hey. Yo, yo, shobo, naitwa Tiki. Ni msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava. Yeah, nimekuja nimewaletea mzigo mpya.
Umeona sasa ulivyoenda mjini? Hata mtu alikaa anakuangalia yani mtu anaona sasa. Eti, oh mimi kwa majina naitwa babu sio yu wapi?
Yeah.
Sijapoteza watu. Big thing, Chuga Princess.
Yeah.
Hii ni project yako ngapi sasa hizi kutuletea?
Project ya 10.
Ya 10.
Yes.
Kwa nini project ya 10? Ni project nyingi, unajua almost EP kama sio album hiyo sasa hivi.
Yeah. Yes,
Alafu bado kwenye ule mzunguko wa mainstream, au sio? Nategemea nikitoka kusikia ngoma ya huyu, ngoma ya huyu, nikitoka kupita hivi nikusikie wewe. Ngoma 10 bado ni ngoma nyingi sana kukuta kwenye rotation ya mainstream. Kwa nini?
Kwa kiukweli kabisa kama ni nyimbo tunazipeleka media, na kwa upande mmoja ama mwingine siwezi kuelewa kwa nini hazipigwi au hazisikiki kwa wakati mwingi, lakini ngoma tunazipeleka na tunazipush. Kama leo nimepata nafasi ya kuja hapa, basi mwendelezo naamini natumaini utakuwa mzuri zaidi.
Aha.
Yeah.
Uoni labda kama ni labda kupush sana kwenye tunaita promotions, pia labda kusimamia usambazaji wa ngoma kusikia kwamba zinaenda.
Kupush tuna push na mshukuru meneja wangu Taji Liundi anajitahidi kupush kwa kadri ya uwezo wake, na mimi pia kama msanii nafanya pati yangu na ngoma zinasogea kwa namna moja ama nyingine.
Hapo hapo uliposema kwamba Bwana Taji ndio meneja.
Yeah.
Hebu tell us something. How did you guys form mpaka akaamua kukumanage? Ulimfuata, alikufuata?
Yeah, nilimfuata.
Okay.
Yes, nilikutana naye mara ya kwanza kabisa kipindi nikiwa dancer, alikuwa anakutana na sisi kwenye matamasha yake anayoyaandaa au akiwa ana kazi. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naimba kipindi nafanya dancing, nikaamua kuwa nampenyezea penyezea kazi zangu kwa sababu namuona hata mimi yuko kwenye media.
Okay. Unaona yuko kwenye mainstream pale, ndio.
Yeah, yes. Kwa hiyo nikawa nampenyezea kazi zangu, na kazi ya kwanza akaniambia no, hujui kuimba, nikampelekea ya pili, na nilikuwa najitahidi na rekodi audio na video. Naamini nimefanya kwa uwezo wangu, lakini nikimfikishia mtu ambaye anauelewa muziki ananiambia bado hapo hujafanya kitu, hujafanya kitu.
Bado.
Kampelekea ngoma ya tatu akaniambia yes, hapo umefanya kitu kizuri ambacho mimi mwenyewe nimekipenda.
Unakuja.
Sasa nataka nikusaidie. Hebu una rekodi kiasi gani? Nikamwambia narekodi kwa kiasi fulani. Akanipatia ile hela, kisha akaniambia nenda studio kafanya kazi nyingine, labda nikusikie kitu kingine ukikifanya kitakuwaje.
Okay.
Yes, hiyo ndo njia ya kwanza ya yeye kukubali kufanya kazi na mimi, kwamba alipenda nilichoenda studio na sikutumia hata siku mbili.
Okay.
Yaani siku alionipa hela ni siku hiyo nikaenda studio nikafanya kazi, then kesho yake nikamwita aje kusikiliza kazi. Kwa hiyo alipenda kwamba niko na focus na naweza kufanya kitu kizuri zaidi ya kile alichonikuta nacho.
Safi sana. Okay.
Kwa hiyo njia ya kwanza tukarekodi EP.
Okay. Kwa aha, na EP iko complete hali yote.
Yes, ambayo ilikuwa na nyimbo 6. Yes, tayari imeshatoka, imetoka mwaka huu mwezi wa 3.
EP ina video ngapi mpaka sasa hizi?
Ina video 4.
Zote zishatoka.
Yes.
Mtindo wa kuziachia hizi EP umekuwaje? Mtindo wa kuachia hizo video zote? Mli launch au mlikuwa mnaachia tu moja moja?
Yes, tuli launch.
Oh.
Tulifanya kabisa launch ya media launch ya video zote.
Mlikuwa mna launch kwenye media, mlikuwa mnakuja hapa mna launch. Sababu na mimi hujaniletea EP.
Naomba nisaidie kumuuliza producer wa kipindi.
Producer. Limeisha hilo.
He got my cover, I mean my folder, nilimtia folder yenye audio na video, CD, business card.
4 zote.
Yes, nimemletea.
Bwana producer, shutuma zinakufikia. Mimi umeniletea msanii ukiwa na nyimbo moja wakati kuna EP nzima. Producer nakumind. Nakumind sana. Yaani watu wanakaa nakumind. Nakumind kinoma noma. Yaani kama kuja Bungulutu lote na maana Bungulutu nzuri Bungulutu. Uongo mwana. Wewe mzee baba, kama dawa, it has been a while.
Yeah. Kama kawaida.
Leo umekuja mwenyewe. Bi mkubwa yuko wapi?
Yeah, leo bi mkubwa nimemwacha kapumzika nyumbani, ila nimekuja na bra zangu ambaye ana backup.
Okay. Okay. Harakati zinaendeleaje?
Harakati ni zile zile za siku zote tunazofanyaga za muziki zinaendelea hivyo hivyo, nazidi kupambana ndio kama hivyo. Yeah.
Katikati hapa baada ya kwenye muziki huko ulipiga piga kama baada ya kuachia track fulani ile ya mwisho kama ulinyuti, sasa sijui ni mambo ya corona corona, watu wengi walisingizia hiyo. Lakini taarifa ambazo sio rasmi kwenye WhatsApp status za watu huko sio nakuona una bengi na kina Jennifer Kanumba wale kina nani baba huko kwenye umeingia tena kwenye movie movie huko.
Kama nilivyokuja hapa, kama unakumbuka mara ya kwanza nikwambia mimi kabla ya kuingia katika tasnia ya muziki nilikuwa mwigizaji.
Ndio. Okay.
Kwa uigizaji mimi ni sehemu ambayo ndo ilinipa chance kujuana na watu wengi, kwa sababu unakutana hadi wengine wana muziki.
Ndio.
Ushaelewa? Kwa hao kina Jennifer Kanumba nini nilikuwa tangia ni muda mrefu tumeanza kujuana.
Okay.
Kwa yani hata kama niko kwenye muziki nikipata nafasi ya kuwa nao na kuwa nao pamoja.
Okay.
Yeah.
Tisha sana. Leo umetuletea nini?
Leo nimeletea ngoma mpya inaenda kwa jina la Muda.
Muda.
Yeah.
Muda huu umezungumzia muda gani mzee?
Hii ngoma inazungumzia changamoto na kutokana mimi mwenyewe nilivyotoa hii ngoma iliyopita hii, nikakaa chini, kuna baadhi ya vitu nikavianza kuvisoma kama mimi. Nikaanza kuangalia maisha na watu wanaoishi, kuna matatizo mengi watu wengi wanayapitia. Kwa hiyo mimi nikachukua matatizo nikaanza kuyakusanya, nikasema nikikusanya matatizo nikikutengenezea wimbo nikawasilisha kwa jamii, nadhani wataupenda na wataupokea. Kwa sababu hata ukisikiza ngoma yenyewe inagusa mzee, kijana, yani rika zote. Kwa hiyo nikasema ya nifanye kitu hicho.
Haina noma. Nafikiri tuanze kucheki video zao zote, au sio? Tuanze na bidada hapa eh. Hebu tumia wasaa huu kutambulisha ngoma yako, kamera yako ile pale. Afu tuicheki.
Okay, hii ladha tamu sijawahi onja kabla, na mashamshamu unayonipatiaga, zishafika salamu, moyo nshaupokeaga, wangu mtaalamu, fahamu nazivurugaga. Na nakukaribisha kusikiliza wimbo wangu Mai, ni wimbo wa mapenzi, wimbo unaozungumzia mapenzi ya dhati kabisa. Naomba upate kuusikiliza na uanze kuangalia video yangu.
Tisha sana. Please play.